Takriban mwezi mmoja tangu madaktari kote nchini Kenya waanze mgomo wao, kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Odinga amekatiza kampeni zake za kutafuta uungwaji mkono wa wenyekiti wa Umoja wa Afrika AU ili kuangazia mzozo huo, akitaka serikali kushughulikia mkwamo huo mara moja. Huku akiulizwa maswali na wasiwasi kutoka kwa baadhi ya Wakenya waliohoji ukimya wake kuhusu suala hilo, Odinga amesema Wakenya wameteseka vya kutosha kwa sababu ya mzozo huo. Amesema kuwa mgomo huo umetatiza huduma za afya katika hospitali za umma kote nchini.
We are of the view that the situation is moving from bad to worse, and soon we will have a full-blown crisis in which all health workers will down their tools. Already, clinical officers have joined. I therefore have a personal appeal to both the government and the doctors. After very wide consultations, I am convinced that the doctors and all other health workers currently on strike will be able to craft a return to work formula and resume duty if the government were to meet their demands halfway while negotiations continue.
Raila alitoa wito kwa serikali na madaktari kujadiliana pamoja kuhusu masuala yaliyoibuliwa na kuepusha mateso zaidi kwa Wakenya. Kiongozi huyo wa ODM ameitaka serikali kuwalipa wahudumu wa matibabu, kuangalia ada na mishahara ya madaktari wanaoendelea na masomo zaidi na kushughulikia kusitishwa kwa huduma zao bila utaratibu.
The ministry must also engage counties to resolve the issue of pay for doctors who have overstayed in the college through mistakes not of their own making. The ministry should also work out a plan for paying stipends to doctors who forgo county salaries and ministry fees and privately fund their higher education while offering services in public hospitals. Such hustles should be supported. 3. Address the problem of doctors on contract. I have been shocked to learn that some of our high-end hospitals are hiring doctors on as short as a month, 2 month or 3 month contracts. This is wrong. The ministry is failing to stand up for the doctors to prevent their exploitation and exposure to the unfair practices.
Raila pia alitoa wito kwa serikali kurejesha malipo ya shilingi 206,000 kwa wanafunzi wanaofanya kazi hadi pale mazungumzo ya CBA yatakapofanyika. Mgomo wa madaktari umeingia siku ya 24 leo, huku wahudumu wa kliniki, maabara na walishe bora wakijiunga na mgomo huo. Hata hivyo, serikali ya Kenya kupitia Wizara ya Usalama imetangaza mgomo huo kuwa haramu na kuwapa wahudumu hao wa afya masaa 48 kurejea kazini, la sivyo wachukuliwa hatua za kisheria. Wiki iliyopita, Rais William Ruto alitangaza serikali ya Kenya haina pesa ya kuwalipa madaktari na kuwasihi kuwa wangwana na kurejea kazini mara moja. Kaunti kadhaa tayari imetangaza kuwafuta kazi baadhi ya wahudumu na kuwaajiri wengine kwa muda. Licha ya hayo yote, madaktari wamesimama kidete kuwa mgomo wao utaendelea hadi serikali itimize matakwa yao ya nyongeza ya mishahara na mazingira bora ya kufanyia kazi. Kevin Sewe, Mwanzo TV.